Ambako iliweka kambi ya pre-season.
Usipowashangilia wakati wanafungwa, manake we si shabiki wa kweli.
Ukiangalia kikosi cha mnyama, wachezaji waliobaki katika backbone kule nyuma ni wale wale. Chefondo Malon alikuwepo msimu uliopita, mchezaji mzuri kabisa, lakini ukipata ligi mbalimbali kama La Liga ambayo inakuja hivi punde tu, na hiki ni kikosi cha APR ama APR chini ya kocha Nova Chitako na mpambano wa kimataifa wa kirafiki. Assalamu alaikum Dar es Salaam, assalamu alaikum Tanzania, assalamu alaikum Afrika Mashariki na Kati. Ujambo na karibu sana katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Hii ni Simba Day 2024. Hii ni Simba Day ya 16 toka 2009. Mzamiru Yasin anakata umeme ule, anawekwa chini. Steven Desse Mukwala akiwa ametengeneza nywele kwa mtindo wa kuvutia kweli kweli. Yuko pale Ramadhani Kayoko. Mzamiru Yasin anakata umeme ule, anawekwa chini. Steven Desse Mukwala akiwa ametengeneza nywele kwa mtindo wa kuvutia kweli kweli. Yuko pale Ramadhani Kayoko, ikiwa ni kauli mbiu ubaya. O Ali Salim alipotea, lakini bahati nzuri kwake mpira haukuwa na kasi.
Ukiwa na majeraha, lakini hii ndo namna ambavyo Ali Salim aliukosa ule mpira. Kama ingekuwa mbali zaidi, tulikuwa tunaweza kuzungumza kitu cha utofauti kwa wakati huu, lakini alikuwa na madoido hata kwenye kuukimbiza. Kagame ambayo imemalizika hapa nchini waliruhusu bao moja tu,
Rasta kijua boli inakuwa ni raha kweli kweli. Awesu anawanyanya. Oh, Shomari Kapombe wamesimama vizuri APR, na yeye anakuwa katika level hiyo pale inapokuja mapenzi ya Simba. Ali Salim anakwenda nje baada ya kupata maumivu, hapana shaka. Musa Kamara Nyanda huyo wa boli, wale ambao wamemshuhudia foul Hamza sema na kuonya Mzamiru Yasin.
kati ameingia katikati kwenda kucheza vibaya. Yusuf Seidu Dauda ndiye ambaye amechezewa foul,
Joshua Mutale sasa Budo SGR ameingia ndani, mwamuzi anasema ni mkwaju wa penalty. Wachezaji wa APR ama APR wanamfuata Ramadhani Kayoko, spidi kama treni ya umeme SGR, mwamba wa Zambia huyu. Mwamuzi akasema amekwatuliwa, amechezewa foul, akafunika mkwaju wa penalty.
na faida hiyo moja kwa moja imekwenda kumpa faida Joshua Mutale kwa Simba Sports Club kupata mkwaju wa penalty.
Count 1 2, Steven Mukwala, penalty ya kwanza kwa Mukwala ndani ya Tanzania, akicheza Simba anapoteza. Bad luck.
Imegonga post na akaenda chini, lakini penalty ambayo ilikwenda kugonga mwamba na kushindwa kuingia kwenye kimya cha APR, pengine kupata bao la kuongoza.
Anajaribu kuweka ndani, mpira umekwenda nje, ni goal kick, new target. Hapa Bongo kisikia Dauda ni Digala Shaffih Dauda. Dakika 45 zimemalizika, Simba Day 2024. Steven Mukwala akipoteza mkwaju wa penalty na anapewa pole kwamba this is football. APR ama APR wakiwa bana Simba katika dakika 45 za kwanza. Dakika 45 kipindi cha pili zimeshaanza, ni Simba Day 2024 ikiwa ni Agasti 3.
Nao wamefanya mabadiliko ya wachezaji wawili.
Anajaribu kuweka ndani kule. Hii ndio maana ya ubaya ubwela. Ni Debora Fernandes Mavambo, mwite disconnector. Alichokifanya ndo anachokifanya mara zote.
Nyota huyu kutoka Mutondo Stars ya Zambia anakuja kufanya balaa kubwa. Tazama alivyopokea mali ile, disconnector, disconnector, ana disconnect ule umeme wa APR. Bonge la shuti, bonge la risasi, golikipa ngeuliwa. Hii ndio ubaya ubwela, aliachia ubwaya, ubwela ukaingia. Simba Sports Club 1. Bado anaweka pasi, bado ni hatari. Awa anakata pasi, Budo bado anayo. Awa Jean Charles Ahoua, MVP wa Ivory Coast, wakati Fadlu Davids bado ana mdadi. Huyu kocha anaonekana ni mtu wa mdadi kweli kweli, Fadlu Davids.
Katika nafasi nzuri sana, lakini akashindwa kufanya kitu Dese, na mpira ukaenda moja kwa moja kwa Jean Charles Ahoua, MVP wa Ivory Coast. Mpira wake unapita juu ya lango na anakuwa off target.
Edwin Balua, Shashalewa, lakini mambo yanakuwa ni magumu. Debora Fernandes disconnector, huyu mtu ni lazima angaliwe kweli kweli. Debora Fernandes Mavambo, mwite disconnector.
Anakifanya kwa ubora zaidi kuweza kupokea mipira ya pili, second balls, na kisha kuweza kushambulia. Tazama tabao ambalo alifunga mpira ambao ulitengwa kwenye njia na Joshua Mutale, lakini huu amekutana nao baada ya mpira kugonga ukuta na kaunganisha, lakini mchezaji mzuri sana wa kuweza kuicheza mipira ya pili kiwanjani.
Nafasi nyingine hiyo sasa, anaingia ndani, mwamuzi anasema wake up and foul. Chuma Valentino Mashaka, hapa hakuna mashaka.
Naam,
Yeye anaitwa Mashaka, lakini hakuna mashaka, ni striker wa boli
ana kasi kweli kweli Kevin Kijili, namna ambavyo alichomoka hakuwa na kingine cha kufanya Jilibe Mugisha.
Kevin Kijili yule.
Kevin Kijili kwenda kuwekwa chini,
Mabadiliko, Joshua Mutale akienda nje kama ilivyokuwa kwa Mohamed Hussein, akiingia Valentino Uma
lakini
akitoka FC Lupopo ya DRC.
Kibu
Lakini mkandaji Kibu Dennis Prosper ni mchezaji mkubwa huyu, inawekwa ndani kule, what a goal!
na
Ubaya ubwela ni Edwin Balua, huyu ni mtoto wa ardhi ya Tanzania. Mo Dewji, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club, Mfalme wa Nyika akitabasamu kwa furaha. Inapigwa ile koma safa, watu wanasalimiwa tu unjani hapa. Moja kati ya matajiri wakubwa kabisa barani Afrika. Angalia cutting ile, goalkeeper Ishimo alijaribu kwenda wapi? Don't try to go brother, familia yako inakutegemea, life inatakiwa endelee baada ya boli. You can't go there. Bao la pili ikifungwa na mtoto wa nyumbani, nyota kabisa Edwin Balua.
katika kitu ambacho anakifanya kwa ubora zaidi ni mipira ya kutenga Edwin Balua.
Wanakonga moja moja, Claude, nafasi nzuri sasa kwao, jaribu kuweka ndani kule, mpira umepiga side net, amepiga nje Richmond.
Lamptey na Mohamed Soloka
Mohamed Soloka, CEO wa K4S Security, kimwangalia disconnector Debora Fernandes Mavambo Rasta, Valentino Uma Rasta, Kibu Dennis Rasta, Dongo Mzamiru Yassin, nywele za chini chini kama walaza.
mpya na lakini naam,
Joshua Mutale SGR.
Joshua Mutale yule ananyoa kama mwanafunzi wa shule ya msingi.
Dakika 90 zimemalizika, siku kubwa. Disconnector Debora Fernandes Mavambo, mwanzo mzuri ndani ya jezi nyeupe na nyekundu ya Simba. Edwin Balua ni kama ameanzia alipoishia. Mtoto wa ardhi ya Tanzania. Dar es Salaam imetawaliwa na Simba. Vijana Fadlu Davids wameonyesha football made in Ismailia, football made karibu kabisa na Suez Canal. Mimi ni Mwamba Umalila Fahari Etete Baraka Mpenja, mwenzangu Ayubu Hinjo. Burudani imemalizika, Simba Day imemalizika. Tukutane wakati mwingine.